Mpendwa msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ambapo leo ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2018. Jana tumeangalia jinsi ambavyo Mungu aliweza kutumia maisha ya Yusufu kuitambulisha dini ya Biblia miongoni mwa watu wa Misri. Asubuhi ya leo tunaendelea kuangalia maisha ya mtumishi wa Mungu mwingine aitwaye Musa, jinsi ambavyo aliweza kujitoa na Bwana akaweza kumtumia kufikisha ujumbe wake. Asubuhi hii tunasoma kutoka katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 11 na 12, ambapo maandiko yanasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo unaendelea kuzungumza nasi siku kwa siku kupitia mifano ya watumishi wako waliokuwa wanadamu kama sisi. Tunajifunza kuhusiana na maisha ya Musa na jinsi ambavyo alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kuweza kuisikiliza sauti yako. Lakini kama mwanadamu pia alikuwa na madhaifu yake, na kwa kukutegemea wewe aliweza kudumu na kusimama imara hata mwisho wa safari yake. Saidia somo hili liweze kubadilisha maisha yetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu. Amina. Mpendwa msikilizaji, bidii na unyenyekevu daima imekuwa ni sifa ya kawaida ya watu ambao Mungu amewakabidhi majukumu muhimu katika kazi yake. Wito wa Mungu kwa Musa akiwa jangwani ulimkuta akiwa mtu asiyeamini nafsi yake. Alitambua kutokufaa kwake kwa ajili ya nafasi ambayo kwayo Mungu alimuita. Lakini baada ya kuipokea dhamana ile, alikuwa chombo kilichoadabishwa mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kutimiza kazi kubwa kuliko zote iliyowahi kuwekwa kwa wanadamu wenye kufa. Kama Musa angelitumaini nguvu na hekima zake mwenyewe na kupokea kwa shauku agizo kuu, basi angelidhihirisha kutokufaa kwake kabisa kwa ajili ya kazi kama hiyo. Ukweli kwamba mwanadamu anahisi udhaifu wake mwenyewe angalau ni ushahidi kwamba anatambua ukubwa wa kazi aliyopangiwa, na hili hutoa nafasi kwa tumaini kwamba atamfanya Mungu kwa mshauri wake na nguvu yake. Mtu kama huyo hatasonga mbele zaidi au kwa haraka zaidi kuliko anavyofahamu kuwa Mungu anamuongoza. Mtu atapata nguvu na ufanisi kadri anavyopokea majukumu ambayo Mungu ameweka juu yake, na kwa roho yake yote anajitahidi kupata sifa za kuweza kuyabeba kwa usahihi. Vyovyote nafasi yake iwavyo duni au uwezo wake kuwa na kikomo, mtu huyu atapata ukuu wa kweli ambaye anaitikia wito wa kazi, na kwa kutumainia nguvu ya Mungu anajitahidi kutekeleza kazi yake kwa uaminifu. Atajisikia kuwa ana utume mtakatifu wa kupambana dhidi ya uovu, kuimarisha haki, kuwainua, kuwafariji na kuwabariki wanadamu wenzake. Uvivu binafsi na kupenda sifa nzuri za kidunia ni lazima kusalimu amri kwa wito huu wa juu ulio mtakatifu. Msikilizaji, kwa kujihusisha na kazi kama hii, mtu mdhaifu atakuwa mwenye nguvu, mwoga atakuwa jasiri, wa kusitasita atakuwa imara na thabiti. Kila mmoja anaona umuhimu wa nafasi yake na njia yake. Kwa kuwa mbingu zimemchagua ili kutenda kazi ya pekee kwa ajili ya mfalme wa wafalme, watu kama hao wataiacha dunia ikiwa bora zaidi kwa kuishi kwao ndani yake. Mvuto wao unatolewa kwa ajili ya kuwainua, kuwatakasa na kuwaadilisha wote wanaokutana nao, na hivyo wanasaidia kuandaa wanadamu wenzao kwa ajili ya nyuya za mbinguni. Mungu akubariki msikilizaji mpendwa unapoendelea kutafakari ujumbe wa leo. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakia siku njema.
Amidst a hustling, clamoring world, it's sometimes hard to hear the voice of God speaking to my soul. But in my quiet time alone, when I approach His holy throne, His tender words fall gently on my ear. He still speaks. I know.
Many who still doubt that God can speak today. They laugh and mock when we say we've heard from God. Yet the still small voice of God is heard above the doubters of this world. His timeless words ring out with hope today.
He still